Kunipa nafasi niweze kuchangia mpango wetu wa mwaka mmoja. Kwanza ni mpongeze Mheshimiwa Waziri wa Mipango, lakini pia nipongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini nipongeze sana kamati ya budget kwa kutupa mwelekezo ambayo kwa kweli imetusaidia sana kutuonyesha wapi tunaenda na wapi tunaelekea na vile ambavyo ni vipaumbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza ni ipongeze serikali. Kuna mabadiliko mengi sana ambayo yamefanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, na niseme wazi kabisa serikali yetu ni serikali ambayo inajali matatizo ya watu. Mambo mengi sana ambayo yamefanyika kwenye utekelezaji wa ilani, lakini pia kwenye mipango mingine iliyopita yalijikita kwenye maendeleo ya watu na kutatua changamoto za watu. Kwa hiyo niipongeze sana serikali yetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na kwa kweli Baba wa Taifa alisema maendeleo ya kweli ni maendeleo yanayojihusisha na watu. Na sisi serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ambayo imekuwa ikijihusisha na changamoto za watu. Kwa hiyo na kila sababu mimi kama mbunge kijana nikijivunia serikali yangu kwa kazi kubwa ambayo imeifanya, lakini pia kwa malengo ambayo imekuwa yakienda ikiyafanya mara kwa mara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita kwenye mambo mawili kwenye kuzungumza. La kwanza itakuwa ni swala la Wizara ya Habari na Mawasiliano, lakini la pili itakuwa ni Wizara ya Nishati. Haya mambo mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye haya mambo mawili, jambo la kwanza naanza na habari kwanza nimpongeze waziri wa habari Mheshimiwa Jerry Silaa kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Lakini nikiusoma huu mpango, Mheshimiwa Mwenyekiti, 90% kinachozungumzwa ndani kinazungumzia uchumi wa kidijitali. Uchumi wa kidijitali ni uchumi ambao unabebwa na Wizara ya Mawasiliano kwenye hatua kubwa kwenye mambo mengi, kwa maana ya teknolojia na upatikanaji wa mawasiliano ya uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma kwenye vipaumbele vya serikali kuna uchumi wa kidijitali hapo wanaozungumzia, lakini pili wanazungumzia kuboresha ukusanyaji wa mapato na nini. Na mimi niseme Mheshimiwa Waziri wa Habari na Mheshimiwa Mipango, hatuwezi kujadiliana kwenye taifa hili mipango mingi ya ukusanyaji wa kodi, mipango mingi ya kuhakikisha kwamba taasisi za elimu zinakuwa, lakini mipango mingi kuhakikisha kwamba mifumo ya serikali inasomana, kama tutakuwa hatuna uhakika wa access ya internet kwenye taifa letu. Access ya internet kwenye taifa letu ndio msingi wa maendeleo ya sasa, kwa sababu asilimia inazungumzwa hapa zaidi ya watu milioni 36 kwenye taifa letu wana access ya internet, lakini milioni 12 tu wanatumia 2G, sio 3G wala sio 4G wala sio 5G, kwa maana kwamba internet yenye spidi kubwa zaidi. Sasa nini nataka kukizungumza na nini ambao ni ushauri wangu? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza hapa, nimeisoma kwenye ripoti ya kamati. Wanasema kuimarisha mradi wa ujenzi wa minara, lakini pia wanasisitiza sana kuongeza matumizi ya teknolojia ya akili bandia, artificial intelligence, katika taasisi za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kujadiliana artificial intelligence kwenye taifa ambalo internet iko chini kwa kiwango ambacho mambo mengi ya serikali yanakwama. Leo Watanzania kwenye kukusanya kodi unakwenda kulipia kodi, taarifa utakayopewa ni kwamba mtandao uko chini. Utaenda kusoma kwenye online courses, utaambiwa leo huna access ya internet. Lakini pili, unaweza ukasafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, ni maeneo mawili au matatu tu ndio utakuwa na uhakika kupata internet. The rest there is no internet. Sasa nini lazima kama serikali ikifanya? Hatuwezi kujadiliana kwamba tusubiri miaka 5. Hatuwezi kujadiliana kwamba tusubiri miaka 2. Internet ni kitu ambacho kiko sasa, ambacho kinatumika hata dakika hii. Ni muhimu serikali ikafanya kazi kubwa kwenye kuimarisha misingi au mifumo ya upatikanaji wa internet nchini. Na hili niliombe sana Mheshimiwa Waziri, 90% ya vijana wamejiajiri na wamejiajiri wako mitandaoni, wako kwenye hivyo maduka ya mitandaoni wanauza vitu. Hawa watu wanapokosa internet, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekosa mambo mengi na baadaye washiku tutakuwa tunakwamisha shughuli zao. Na niseme kwamba kuna mambo aliyazungumza, kwa mfano aliyazungumza kamishna wa ushindani wa Kenya. Alizungumza kamishna wa ushindani wa Kenya akisema hivi, anaitwa David Kemei, alisema ujio wa Starlink ni kwamba utalazimisha kampuni na huduma za mawasiliano katika nchi ya Kenya kufanya kazi kwa ubunifu.
Tunataka kampuni za ndani zitikiswe ili zitoe huduma katika ubora wake. Sasa mimi nikuombe, hatuzungumzii kwamba lazima tuende kwenye Starlink. Tunachotaka ni kuwa na uhakika wa internet kwenye taifa letu. Na Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo wakati waziri akiwa Nape Nnauye. Alisema TTCL mmejikita kwenye kujenga na kusimika minara. Mnapambana na makampuni ya Voda na ya Tigo. Mmeacha fursa ya kutumia fiber, mkongo wa taifa, kusambaza zaidi kwenye upatikana kwenye nchi yetu ili internet hiyo ya uhakika na taifa letu liweze kusonga mbele. Ni muhimu sana Wizara ya Mipango hili jambo ikaliongelea kwa ukaribu sana na ikachukua hatua za haraka kuhakikisha tuna uhakika wa upatikanaji wa mawasiliano nchini, especially kwenye mawasiliano ambayo yamechukua zaidi ya 88% ya Watanzania wanaotumia simu na wana access ya internet. Kwa hiyo Wizara ya Mipango lazima hili jambo liliangalie kwa haraka, kwa sababu kodi ya taifa hili inakusanywa sasa hizi kwa kupitia mfumo, lakini Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza mifumo lazima isomane. Lakini tatu, tumekuwa tunafanya hadi operation. Ukisoma ripoti za Muhimbili zinazungumza kuna mambo yanafanyika operation yanatokea kwenye mataifa mengine kwa kutumia mifumo. Tunapokosa uhakika wa mifumo, kuna vitu vingi vinadondoka, kuna vitu vingi vinakwama, utashindwa kukata ticket. Tunataka SGR ifanye kazi, ticket zipatikana. Tunataka ATCL ifanye kazi, ticket zote hizi ni mitandao. Kwa hiyo ni muhimu sana Wizara ya Mipango ikahakikisha kwamba inalifanyia kazi sana ili swala la upatikanaji wa internet kwenye taifa. Mataifa jirani yameshatuacha. Kwa hiyo sisi uchumi wetu kwa sababu umebebwa, digital economy yetu imebebwa na internet, ni vema waziri wa mipango na waziri wa sekta husika wafanye kazi kubwa kuhakikisha kwamba internet inapatikana kwa hakika kwenye taifa letu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hata CAG amezungumza, moja kati ya changamoto ambayo inaikumba TTCL ni kushindwa kutumia fursa, na fursa mlionayo ni upatikanaji wa mkongo wa taifa ambapo nyinyi mna mamlaka nao. Kwa hiyo ni vyema mkalifanyia kazi hilo jambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo nataka kulishauri kwa niaba ya wananchi wa Makete ni swala la nishati. Swala la nishati. Ukisoma ripoti ya kamati, ukisoma mipango ya serikali, moja kati ya mpango mkubwa ni kuongeza uzalishaji viwandani, bidhaa za viwandani, lakini pili kwenye uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuimarisha uwekezaji kama nishati itakuwa sio ya uhakika. Niipongeze kwanza serikali, nichukue kabisa hatua za dhati kuipongeza Wizara ya Nishati kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya kuhakikisha kwamba upatikanaji wa nishati kwenye taifa letu umekuwa ni mkubwa na unapatikana vizuri. Lakini tusijisahau, alipokuja Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko pale Makete, alisema moja ya changamoto kubwa tuliyokutana nao kama taifa, tulirelax kuongeza vyanzo vingine vya kuzalisha umeme, tukawa tumetulia. Ndio maana baadaye tukapata hii changamoto kubwa ya kukosekana kwa umeme. Kwa hiyo mimi niombe serikali, tuna vyanzo vya umeme. Ukiangalia ukiwa unatoka Dar es Salaam unaelekea Moshi, utakuta vibao vimeandikwa kuna upepo mkali. Na serikali lazima itumie fursa ya kuvuna umeme kupitia upepo. Ukienda Singida kuna changamoto hiyo kwamba tuna mradi mkubwa wa uzalishaji umeme kwa kupitia upepo, lakini haujafanya kazi hadi leo. Lakini mimi ambaye natoka Makete, tuna bwawa la Lumakaria ambacho serikali inakusudia kwenda kuhakikisha kwamba inazalisha umeme. Niombe serikali, wakati wote tuna haja ya kuwa na umeme wa kutujitosheleza kwenye nchi yetu. Kwa hiyo niombe kama tunaenda kuboresha uzalishaji wa umeme, ni vema kwa yale fidia zilipo kwa wakati ili miradi ianze kutekelezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, na niseme wazi, kwa jinsi ambavyo serikali Mama Samia imesambaza umeme vijijini kwenye REA, tuna uhaja kubwa sana ya kuwa na umeme wa uhakika, kwa sababu unaposambaza umeme kwa wingi ndivyo ambavyo unatengeneza pia maendeleo yawe ni makubwa. Na mfano mkubwa ni huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa Geita Gold Mining ni mradi ambao kwa muda mrefu ulikuwa hutumii umeme wetu ndani ya nchi, ni kwa sababu ilikuwa hana umeme wa uhakika. Lakini kwa sasa serikali yetu imefanikiwa, wanatumia umeme wetu, na umeme wa mgodi mmoja tu wa Geita ni sawa sana umeme wa mikoa miwili wa Njombe na Iringa kwenye matumizi. Kwa hiyo kama tunaenda kuwekeza kwenye viwanda, kama tunaenda kuwekeza kwenye migodi, lazima tuongeze uzalishaji wa umeme kwenye taifa letu. Kwa hiyo ni muhimu sana Wizara ya Nishati niombe kwamba kwa sababu tuna miradi mikubwa kama ya SGR, lakini pia tuna migodi, na Mheshimiwa Rais amekuwa akivutia sana wawekezaji kwenye taifa letu. Ukisoma kwenye kurasa namba 25 yao, ni vyema tukawa na umeme wa uhakika ili wananchi wetu waweze kuwa na umeme wa kujitosheleza. Baba wa Taifa alisema maendeleo ni maendeleo ya watu. Kwa hiyo tukijishughulisha na shida za watu, mojawapo ni kupatikana umeme wa uhakika kwenye makazi yao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yalikuwa ni mawazo yangu na niombe sana serikali ifanyie kazi upatikanaji wa internet kwenye nchi ya kujitosheleza. Lakini pili, nishati ni muhimu sana. Nishati ni muhimu sana kwenye taifa letu kupatikana. Ninajua kwamba serikali imekusudia kufanya mambo makubwa na sisi tunaiunga mkono, and I'm very proud of my country, especially utendaji wa rais wetu. Rais wetu anatufanya sisi mtaani leo tunajivunia, tunatembea, tunatamba, ni kwa sababu amefanya kazi kubwa kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na niwatakie kila la heri watu wa mpango. Sisi kama wabunge tuko tayari kuwaunga mkono. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Festo.